Katika hali isiyo ya kawaida, wakazi wa Fuoni Kiembeni wamekumbwa na taharuki baada ya kuonekana mtoto mchanga akiwa ametupwa huku akiwa amefariki katika jaa la kwa Humudi pasi na kujua ni nani aliyetekeleza kitendo hicho. KTV TZ Online imefuatilia kwa kina kuhusiana na undani wa taarifa hizi na kuzungumza na viongozi wa shehia hiyo ili kujua wanazungumziaje tukio hilo.
Niko katika shughuli zangu za matanga, pajua ukifiwa lazima mnarudi mnakutana kila kitu. Akanifuata balozi wangu kunipa taarifa kama kuna watu wawili wao shughuli zao ni chupa, kuokota chupa, na kweli asubuhi na jioni wanakuja asubuhi, wanakuja na jioni. Katika kutafuta chupa lazima kuna upekuaji ile kwa chupa nyingine tena mifuko na kila kitu. Sasa wanasema wamemuona maiti ya mtoto mchanga, kwa kauli alionipa huyo balozi. Nikamuuliza wako wapi, akaniambia ushaondoka. Wakati tena ingia saa 1 hivi. Sasa mimi nikamwambia kama ushaondoka itakuwa si rahisi kwa sababu sasa ushaingia usiku, lakini je, usiku kucha anaweza kuisha salama huyu mtu kwa sababu kama ni binadamu kweli na mbwa aliyokuwepo na pale si salama. Basi mimi nikachukua juhudi na baadhi ya watu nikachukua ili kwenda kuangalia katika eneo la juu. Sasa kifikira zangu nikakaa mpaka nikaelewa asubuhi niweze kuwasubiri wale watu wawili wale waliotolewa taarifa wale, ili waweze kunieleza kwa uhakika, na kama mahojiano nianze kwa hoji wao sasa, mmeona sehemu gani ili mkatuoneshe ile tokeo. Lakini bahati kabla mimi sijaona, kumbe washakuja huku, nimekuja nimeitwa na raia sasa. Wale watu washakuja na kile kiumbe bado kipo pale. Ndo nikaja nikaangalia jinsi kuangalia, nikawaita na watu wengine wahakikishe kweli yule ni binadamu. Kila anakuja anasema yule ni binadamu, kila anakuja ni binadamu. Nikampigia tena simu lile swala la jana lile tokeo, kiufupi sasa lishakamilika. Kile kiumbe nishakiona na kipo hapa. Ndo akaja mheshimiwa Sheha naye akakiona, ndo akachukua hatua jinsi ya kuarifu vyombo vinahusika. Mpaka sasa hivi ndo hali iliyofikia hapo.
Mimi baada ya kupata taarifa hiyo, kutokana na kazi zangu nikaja, kweli nimemkuta mtoto. Kutoka hapo nimetaarifu polisi, polisi wamekuja sharp sana kufanya hiyo kazi. Lazima huyu mtu tumchukulie hatua kama ilivyo, lakini siwezi kumchunguza mtu ambaye amenipa taarifa. Mimi nitawaachia wanaohusika polisi waende wamfanyie kazi waliomuona mwanzo, inshallah utaratibu utapatikana.
Na baadhi ya mashuhuda waliokuwa katika eneo hilo walikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na utupwaji wa mtoto huyo.
Lakini mimi nimepigiwa simu na katibu wangu wa tawi. Akaniambia hapa hii area yako hii kuna mtoto hapa kanini katupwa. Mtoto mchanga. Mimi nikasema inna lillahi, kesha kufa. Kanambia kesha kufa. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo nikavuta kanga nikajitupia. Na kuja hapa mimi nimekwenda nimemfunua. Nikamuona, nikamwambia huyu mtoto. Tena mtoto keshatimia. Yule si chini ya kilo 3 na tena.
Tuwe tunachunguza kwa makini na watoto wetu, wasiwe kama hivi wakatupa. Nasikia uchungu mkubwa sana mimi hapa, maana najiona kama ndo niliozaa haswa. Ule uchungu wangu ninaouona, ule kusimama siwezi kutokana na hili tukio. Kwa hiyo nimeumia sana yani. Kwa hiyo ninajitahidi jamani, wazazi tuseme tuwe tusifanye hivi, bora mtu hamwezi mtoto aende naye pahala sehemu yamehusika, masehemu tele wameweka umo mahala makulelea watoto, vituo, mahospitali yamo, kituoni tumewekewa makusudi. Utaposhindwa na mtoto wako mchukue mpeleke sehemu ambayo inafaa kulelewa, lakini tusifanye kitu hichi, si vizuri. Tunapata laana kuanzia hivi sasa mpaka kesho kwa Mola wetu.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, umesikia mambo mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa katika jaa hili la kwa Humudi maeneo ya Kiembeni Fuoni. Ni tukio la kusikitisha la mdada ambaye hajulikani ni nani, au kama si mdada basi ni mtu ambaye hajulikani ni nani ambaye ametupa mtoto huyu mchanga ambaye hivi sasa tayari amekwisha fariki. Umetoka kuwasikia watu mbalimbali wakiwemo viongozi katika shehia hii, lakini pia umetoka kusikia watu mbalimbali walioshuhudia tukio hili na kumuona mtoto huyu ambaye ametupwa akiwa katika mfuko wa nailoni ambaye umeweza kushuhudia. Kutoka katika eneo hili la tukio, maeneo ya Kiembeni Fuoni, KTV TZ Online hatuna la ziada.
Nikusihi, toa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.